VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? My name is Thomas Jara, Mr. Kabrandi Kadogo. Hatimaye kwenye best interview nipo na Saro Boy. Huyu hapa ni msanii mpya wa After All Brand. Najua nikizungumzia After All Brand naeleweka na maanisha nini. Na pia nataka nipigane mastori nijue upcoming yake ilianza wapi na ilikuwaje mpaka kaja kwenye After All Brand. Na kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Thomas Jara, Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani. Ciao. Inakuwaje?
Unyama sana.
Makao. Nakuona.
Ya, na mimi nakuona.
Umepoa mchana wote, shida nini?
Njaa.
Ujala.
Ya.
Kwa nini sasa?
Mavumba sina.
Mazingira hayajakaa sawa.
Ya.
Una mke nini?
Kuoa kwa umri huu blaza, hapana.
Kwa nini sasa?
Unaoaje, bado najitafuta.
Right. Unajua sasa hivi mimi najua umri kama wa kwetu sisi ama kwenu kama nyinyi ndio watu ambao wanamiliki wake sasa hivi.
Wanakurupuka.
Wanakurupuka.
Ya.
Kwa unataka kumaanisha?
Nitulie kwanza. Kutulia kwanza. Kisha mengine ndo yanafuata.
Right. Unatakiwa utulie kwanza ndio mengine yatafuata. Au sio? Tumekuona Saro kama Saro kwenye After All Brand, labda jina lako halisi la baba na mama unaitwa nani?
Ya, jina halisi naitwa Omari. Ya, Omari.
Omari ndio jina halisi.
Yes.
Sio la pili je?
La pili. La pili Hamisi.
Hamisi.
Yeah.
Omari Hamisi seti.
Yeah.
Unajua usiogope kuongea jina lako kwenye umati wa umma, maana wewe ni star. Na star anatakiwa atambulike kabisa, kila mtu akijua labda jina la asili na jina lake la kikazi, tunaelewa tena.
Yeah.
Right. Au sio? Vipi? Saro ni mtu gani? Mtu akiuliza Saro ni mwambie ni mtu gani kwanza?
Yeah, mtu akikuuliza Saro, mwambie kwamba Saro ni msanii. Naweza nikasema kwamba ni mpambanaji, ni msanii ambaye anajitafuta, ni msanii wa kizazi kipya. Yeah, na unaweza ukajua jinsi gani ya kumuelekeza pia.
Saro ni msanii, mpambanaji na wa kizazi kipya.
Yeah.
Au sio? Vipi, kwa nini umesema kuwa ni msanii wa kizazi kipya afu umesema ni mpambanaji?
Ni wa kizazi kipya kwa maana ndo nimeingia kwenye game sasa hivi. Lakini pia ni mpambanaji maana sitaki kuishia hapa. Yeah.
Unataka uishie kama eneo gani ama ndoto zako ni kufika hadi American, sehemu Brazil, nini Paris?
Itapendeza sana nikifika huko. Na natamani sana nifike huko na nahisi pia nitafika huko siku moja yani.
Unatamani kufika huko na utafika huko one day.
Yeah.
Au sio? Vipi kwanza kwenye masuala ya kimuziki ulianza lini na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye game ya muziki?
Da, kusema kwamba nilianza lini, nitakuwa nadanganya maana ni muda sana, kipindi bado mdogo mdogo, lakini kuingia kwenye game ndo kama mwaka jana hivi. Yeah, kama sijakosea mwezi wa 12. Yeah.
Unajua kumbukumbu ya mtu waga inaandikwa na kila mtu anataka afahamu historia ya Saro. Labda umesema kuwa umeanza labda utotoni sana, ilikuwa ni 2010 na ngapi nini?
Siwezi nikakumbuka ni 2010 na ngapi, labda nikwambie nilikuwa na miaka ngapi kipindi hicho.
Ulikuwa miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7. Sasa hivi una miaka mingapi?
19.
19. Kwenye 7 kuongeza 19 kama ngapi hivi?
Tumia simu, akili ishachoka.
Au sio? Kwa hiyo masuala ya chuo hujafika sana.
Yeah. Tumeshindana na chuo.
Right. Umeanza mwaka juzi kuingia kwenye na ulianza kufanya kwenye lebo gani?
So mwaka juzi ni mwaka jana.
Mwaka jana. Ulianza kwenye lebo gani?
Sikuwa kwenye lebo, ila nilikuwa nafanya kazi Kasako pale Kasako TV. Yeah, ndo nilikuwa nafanya kazi pale, nilikuwa msanii wa Kasako. Nilifanikiwa kuimba muziki mmoja na Mr. T ambao unaitwa Niambie. Na basi ilikuwa ni huo tu, afu nikatoka tena maana hakukuwa chochote. Ndo nikakuja kuingia kwenye After All Brand.
Unajua Kasako ni media na unasema kuwa ulikuwa msanii wa Kasako. Vipi connection ilianza kwa nani? Labda nani ambaye alikuambia kuwa unatakiwa msanii wa Kasako ama nani ndo alikutafuta akwambia kuwa unatakiwa ufanye kazi Kasako?
Da, kuna kipindi nyuma, maana mimi hapa kuna kipindi cha nyuma ambacho mwenzangu ambaye nilikuwa naye alitokaga. Baada ya kutoka akaona kwamba huenda yani akiniacha mimi sipo kazini au akiniacha sipo kwenye game naweza nikaisha. Ndo akaamua kuniombea nafasi pale kwa Kasako. Na kipindi hicho bosi wa Kasako alikuwepo huko. Yeah.
Ndo akawaomba wakanisikiliza pia wakanipenda, nikasainiwa pale.
Umesema mwenzio ambaye ulikuwa naye, huyu mwenzio ni nani? Labda huyu mwenzio tunataka tumfahamu mwenzio.
Da, huyu mwenzangu mbona kama sio vizuri kumtaja taja hivi.
Unamuogopa ni nani? Shetani ama nani?
Kumuogopa, sio kumuogopa, lakini sio vizuri kumuongelea sana.
Tunataka tumfahamu, tunataka tufahamu historia ya Sado nzima. Huyu mwenzio ni nani labda?
Da, unaonaje tukiachana naye?
Kwa nini unakata shoti? Ama ni mtu mbaya? Hivi fans mnaelewa? Mtu ambaye unamzungumzia ni mtu mbaya ama ni meneja sana ama ni mtu ambaye mwenye hela zake nini?
Hamna, so vyema kumuongelea sana afu tena mtu kama mimi, lakini ni wa kawaida.
Nani?
Da.
Mimi nataka nifahamu nani?
Da, Founder TZ.
Founder TZ.
Yeah.
Mimi nimehuzunika kusikia hivi ndugu zangu. Nani?
Anaitwa Founder.
Founder.
Yeah.
Huyu ambaye tunamjua sisi ama founder mwingine?
Ni huyo huyo, sijui kama unamjua mwingine.
Huyu founder una uhusiano gani wewe na yeye kwanza?
Mimi na Founder ni mwanangu. Yeah, ni rafiki yangu. Japokuwa kuna namzidi kama ni miaka miwili kama ni mwaka mmoja, lakini ni mwanangu, ni rafiki yangu, sisi kumweka kama mdogo wangu. Na kwenye game naweza nikasema ni blaza, maana unavyoona alitoka mbele yangu. Yeah, ni blaza kimziki. Yeah.
Kwa hiyo kumaanisha founder mliishi naye nini, mazingira moja mlifanya kazi pamoja ama
Yeah, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tukashiriki baadhi ya mangoma, lakini akatoka, si unajua riziki ya mwenzio. Yeah. Akatoka ndo akaona hawezi kuniacha hivi, anitafutie nafasi pale Kasako, maana kulikuwepo na sherehe pale Kasako, akawa amemwalika. Kwa baada ya kufanya show pale ndo akaachana waambia kunihusu.
kuhusu wewe?
Yeah.
Hivi founder ni mtu ambaye ulifanya naye kazi nini kabla hajajulikana?
Alikuwa anajulikana, lakini kipindi hicho alikuwa ni rapper. Yeah. Kama unaweza kufuatilia Family Gang. Yeah, alikuwa anafanya hapo kwenye Family Gang, alikuwa anajulikana pia. Yeah.
Kwa nini labda hakutaka kwenda na wewe nini ama hukutaka kwenda naye kumwambia mwanangu nataka mimi niende na wewe maana tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe?
La, mimi siwezi kumwambia mwanangu nataka niende na wewe, maana yeye mwenyewe amepelekwa. Yeah. Kwa hana uwezo wa kusema kwamba njoo tuende, hapana, naye anapelekwa. Yeah.
Waga mna mawasiliano
Yeah, tulikuwaga na mawasiliano ya simu, lakini sasa hivi hatuwasiliani.
kwa nini?
Shule anasoma.
Anasoma.
Yeah.
Kwa ndio ilikuwa sababisha nyinyi na wewe mawasiliano katika
Yeah, ni mwaka huu ndo kama mwezi wa kwanza hivi hadi sasa hivi ndo hatujaongea tena.
right. Kwa tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi hamjaongea naye. Vipi, hujafikiria labda kufanya collaboration na Founder TZ?
Yaani naweza nikawa nafikiria, lakini viongozi wake si unajua. Yaani
Ni chochote kitu ambacho kieleweki.
yeah.
Au sio? Tuzungumze sana kwenye masuala Founder, vipi ilikuwaje mpaka kuingia kwenye After All Brand?
Nilimtafutaga blaza hapo, pia nilimtafutaga na manager After All Brand, nikamwambia, na wakawa ni watu ambao wanajua pia story yangu mimi na Founder, na wananijua, washawahi kuniona pia pale Kasako, ko ikawa ni direct tu kunitiki.
Sasa kwa media ulifanya ngoma ngapi moja?
Ya moja moja tu pale.
Na ukatoka kwenda kwenye lebo gani nyingine?
Nikawa kwanza nimetoka niko peke yangu, nilikuwa sijafanya kazi, sina support yoyote. Ya hapo kwenye mwezi wa 12 ndio nikaanza hizo harakati za kutafuta support kwenye After All Brand, mpaka nikaja kusainiwa mwezi wa 3. Yeah.
Kwa maana kama miezi 4 hivi unapambania kwenye After All Brand.
Yeah, I think ni hivyo.
Vipi kwanza ni kitu gani ambacho uliona kwa mpaka After All Brand wakakupatia nafasi kubwa sana kuingia kwenye lebo yao?
Da, kwa hapo siwezi nikajua, lakini wananiamini pia wananikubali. Yeah.
Wanakuamini pia wanakubali. Sababisho leo kuona kama wanakuamini sana ni kipaji chako ama hali yako ama lifestyle yako tu.
Da, siwezi sana nikajua. Naweza nikasema kwamba ni siri ya mioyo yao. Yeah.
Mafanikio gani ambayo unayaona sasa hivi tangu uingie After All Brand?
Da, toka niingia After All Brand mafanikio yapo mengi makubwa. Ulikuwa unanijua blaza?
Amna, niko sijui.
Yeah. Nafikiri mpaka hapo kuna kitu ambacho kimeonekana.
Moja wapo mafanikio.
Yeah.
Yeah, vipi kwenye mafanikio ya kifedha, vipi hujayaona yako fresh ama?
Yako poa. Yako poa, nazingatiwa. Yeah.
Wale ambao wametoka After All Brand unaweza kuwashauri nini? Maana wale ambao labda uliwakuta afu wakatoka nini?
Da, siwezi nikawa na la kuwashauri maana wenyewe ni wakubwa na waliishi kwenye After All Brand kabla yangu. Yeah. Siwezi nikawa na la kuwashauri, labda wenyewe ndio wanishauri sasa.
Labda wenyewe ndio wakushauri.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Wanajua mengi kwenye After All Brand.
Kwa unamaanisha vitu vyote After All Brand hujavifahamu?
Kuna vitu sijaifahamu. Yeah.
Kama vitu gani ambavyo unahisi kama sijajua kitu fulani kwenye After All Brand kama mwoga kina hivi?
Da, sijui. Yeah, sijui kwa kweli.
Hujui.
Yeah.
Au sio? Vipi kwanza tumeona Kamdomo, tukaona Aito Pitaga. Vipi? Ayato Pitaga. Ya vipi, kuna ngoma gani ambayo tutaiona tena labda kwenye After All Brand ambao sasa hivi tunaitegemea kutoka kwa Saro Boy?
Da, suni hapa kuna ngoma ambayo linatoka inaitwa Trump. Yeah.
Itakuwa out kama lini?
Ah, sijajua kama tarehe 9 au 10 hivi inawezekana iko out tayari.
Trump.
Yeah.
Nenda labda kwa ushauri wa Trump, matusi ama nini?
Surprise mtaisikia.
Surprise watu wanataka tupe kidokezo kidogo tu.
Da, ni surprise mtaisikia, si unajua ni ngoma fulani, ni dude kali. Kwa hiyo inabidi mlivumilie katika hizi siku kadhaa mtalisikia. Yeah.
Utofauti wa Kasako Media na After All Brand unaweza kuuzungumziaje kwanza?
Yeah, utofauti upo mkubwa ila siwezi nikawalinganisha. Siwezi nikawalinganisha.
Kwa nini kuna mkubwa zaidi ya mwingine ama wapo sawa sawa?
Wapo sawa lakini utofauti pia unaonekana. Yeah.
Kama utofauti gani?
Wa kazi, Kasako sikuwa nafanya kazi sana, huku nafanya kazi sana. Kwa hiyo hapo ni moja kati ya utofauti. Yeah.
Saro ana mkataba After All Brand ama anafanya kwa sababu ni kufanya kazi tu?
Mkataba nao.
Kwa miaka mingapi?
Da. Hey. Ah, sikumbuki ni miaka mingapi. Mpaka nikaangalie, si unajua?
Ukaangalie. Umesaini mkataba mwezi wa 3, wewe unasaulika bado mapema sana hivi.
Yani si unajua ndio maana tumeshindwa na shule. Yeah, kama hivi.
Sababu ya vitu kama hivyo, vitu gani kukumbuka nini ya?
Ah,
Oh. Kwanza mimi sijajua lifestyle ya Sharo ama Saro ikoje, labda alienda chuo nini, nyumbani ana mke ana mtoto ama hajawahi kuoa nini, anaishi na wazazi wote wawili ama
sina mke, sina mtoto, sijawahi kuoa, naishi na mama. Yeah.
unafikiriaje kuingia kwenye ndoa?
Ah, bado sana, bado. Yeah.
Kwenye upande wa sanaa unadate na mwanamke gani labda wa sanaa lakini?
Ah, bado sina.
Kwa hiyo una mpenzi yote yule kwenye upande wa sanaa?
Ah, sijawa.
Hutaki kuingia nao kwenye mahusiano ama?
Bado sijaona.
Hujaona mzuri.
Yeah.
Okay, poa, unaweza kuambia nini mafans wa After All Brand na wategemea kitu gani na mafans wa Vibration TV?
Yeah, naweza nikaanza na After All Brand kwamba wategemee vitu vizuri na vikali kutoka kwetu, na kwenu pia wazidi kuwafuatilia, wasisahau pia kusubscribe na kucomment. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Make sure ulikuwa nami Topaz Jara, Mr. Kabrandi Kadogo, nyuma kamera ni mwanangu Fagere. Kama first time kuingia kwenye Vibration TV, subscribe, dondosha comment pale chini. Mimi ni Topaz Jara, tuondoke duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.